Moja wakina Filipo pamoja na wanafunzi wengine walimwendea Yesu na kumwambia, imetosha, kila siku unatuambia Baba, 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 tunataka tumfahamu huyo Baba, tunataka tumuone huyo Mungu. Lakini Yesu akawajibu ya kwamba Filipo, hata sasa mmekwisha kumwona Baba, nimekuwa nanyi siku zote hizi, bado mwataka niwaonyeshe habari, niwaonyeshe Baba? Yesu alikuwa anajaribu kuambia ya kwamba yeye ni Baba katika mwili, God in flesh. Kilikuwa ni kitu kigumu sana kwa kina Filipo kuweza kukubaliana kwamba tunaishi na Mungu, huyu ndiye Mungu, lakini yupo katika mwili. Kwa hiyo unaona, kama Mungu alikuwa katika mwili, Yesu alikuja kuwaonyesha wanadamu ambaye ni Mungu katika mwili, namna ambavyo mtizamo wake juu ya wanadamu. Unajua, wakati mwingine tunamuonyesha Mungu kwa watu tofauti na vile Mungu ambavyo yeye anataka kujionyesha kwa watu. Mungu anajifunua katika mwili kama Mungu mwenye upendo, kama Mungu anayetaka kila mtu apate kuokolewa. Na ndiyo maana hicho kitu kilikuwa kigumu kwa Mafarisayo, kwa sababu wao waliona ni kitu kingine Mungu anakuja kukileta, waliona ni utaratibu mwingine ambao hawajauzoea sawasawa na vile ambavyo walivyokuwa wamezoea. Siku moja Yesu anatoka anaenda nyumbani kwa Zakayo, yule mtoza ushuru. Mafarisayo na Masadukayo na watu wa sheria wanamwambia, ona, anajifanya ni Mungu, lakini anaingia nyumbani kwa mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo Yesu anaonyesha namna ambavyo Mungu anataka, namna ambavyo Mungu anawachukulia wenye dhambi tunaowaita wenye